Omosh Jakababa o 1 hour, mtu wa two term, mwenye ako two term, mwenye atembee kila mahali,
Mano kadhi tage. Katage.
Umeruhusu ya cap.
mwenye niko two term mimi, na wacha niingie kwa Homa Bay kidogo, Homa Bay kidogo. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. ODM iko na iwezi kufa milele na milele, iwezi Mr. Speaker. ODM iwezi kufa Mr. Speaker, iwezi. Na ningependa kuambia ndugu yangu Kennedy Songa Songa, naongea mbele ya media Mr. Speaker. Songa Songa kama boy nani Aroko atashinda mtu wa ODM Homa Bay, kuja nikupe 50,000.
Hey!
Kuja nikupe. Nimeswear kuja nikupea. Ninakupea. Mr. Speaker, mimi sio kama wewe, kama wewe wa Kisumu. Mimi sio kama wewe. Mimi sio kama wewe. Songa Songa nimekuambia kama Aroko atashinda Boyd Were, nitakupea 50,000. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Oda, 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 oda.
Speaker, Mr. Speaker, wacha kwanza niongee kwa ODM Mr. Speaker. Mr. Speaker, ODM in Homa Bay. Kura ilishapigwa kitambo sana. Boyd ndio MP hapo, upende nimekwambia free. Ati sasa Aroko ameshinda Gladys Wanga Homa Bay. Akashinda Opondo Kaluma Homa Bay. Akashinda Junet Homa Bay. Akashinda Raila Amolo Odinga. Ati sasa Raila Amolo Odinga ameshindwa Homa Bay na Aroko. Hao sangapi? Na hiyo ni ndoto na haiwezekani. Na hapo nakwambia free ndio utajua kumbe siku hiyo kuna watu wa ODM na wewe. Wewe si mtu wa ODM, kuna watu wa ODM watafika mapema
Damu.
na walinde kura yao, na mtu mmoja mguu yake futi 3, mtu wa ODM. Tutafika mapema hapo. Wewe ukitumia akili yako ndugu yangu, tusipigane hapa. Kama unakula pesa ya Aroko, kula tu, lakini uweze kumdanganya. Hawezi. Aroko kula ni sawa, lakini huwezi kuwa MP aje? Hapana. Oh, Boyd Were ni mtu yatima, ana mama, ana baba, ana bibi.
Nataja. Nataja kuwa.
Tulia.
Mr. Speaker, ana mama, mama yake alikufa.
Ana mama. Ukweli.
Mr. Speaker,
Basi hujui Boyd Were ni nani?
Mr. Speaker, mama yake hakuna. Wewe hujui tunasema.
Ana mama, we mtu wa Kisumu.
Oda, oda, oda.
Mheshimiwa Spika, nataka niulize MCA wa Lower Karen namna amesema ya kwamba ODM wao washachagua Boyd Were, wanangoja kukula kiapo kama mbunge. Si watumie mbinu hiyo waweke pia Raila Odinga kuwe president ya Kenya.
Saa hii hatutaki. Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka nikwambie leo ujue mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga ataishi miaka mingi na huwa shindwi. Raila ni mjanja ndugu yangu.
Namba 2.
Saa hizi sinasemekana inaandikwa ni mgonjwa. Kuna plan 2. Na inakuja itakuwa dangerous. Baba andikeni tu Raila ni mgonjwa.
Ongea Homa Bay.
Raila hawezi kuwa mgonjwa. Hawezi. Kama hakuwa mgonjwa wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki hakuwa mgonjwa, wakati wa Moi hawezi. Raila sio mgonjwa, kuna plan B inakuja. So Mr. Speaker, ningependa kuambia ndugu zetu watu wa one term, watu wa one term, opoleni ndugu zetu,
Sana.
mkuwe na numbers hiyo, sisi hatujali. Na ndugu yangu, uwezi support mwenye ako nje ya serikali ati aingie kwa serikali na mtu mwenye kwa serikali ako.
Kwani mtoto kupeleka shule unampelekaga one term?
Raila alijaribu kitamazaliwe, hajaipata mpaka sasa, hajaipata kutoa mwenye yako. Maybe mwenye yako atoke, miaka yake imefanya nini? Mr. Speaker, tulienda maandamano tukafanya zote na tukufika. Hadi sasa wewe unasema Ruto one term aje?
Ati unasema wewe ni Gen Z, ndugu yangu. Kwanza hizi sio Gen Z, hawa ni waizi. Na kwanza haja maana ma Gen Z, tafuteni, tafuteni, endeni mkate kura. Mnatumika vibaya sana. Ati muda akiita kitu ati ma Gen Z, napanda mahindi kama wanakuja kama njugu, puru puru puru, hata waulizi ni nini. Na ningependa kuambia ma Gen Z Wajaluo moja moja wenye wako Nairobi, juu Gen Z ni party ya Nairobi, Gen Z ni party ya Nairobi. So Wajaluo wenye wako moja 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 ndani, tumie na akili yenu. Maendeleo zinafanyika ni ya Njoroge, Kamau na Njoroge tena.
Gakuru Gachogo.
Hakuna maendeleo. Ati leo tumetoka tunaenda kufanya maendeleo kwa Ngoma wa Mgodhe, Kennedy Songa Songa, tuko tunakuja hapo penye unauza njae tukufanyie maendeleo. Mr. Speaker, wawezi hadi goi.
Na Muthokoi.
Mr. Speaker, wawezi enda. Mr. Speaker, Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya. Wajaluo wenzetu tunatumika vibaya. Tunatumika vibaya, Mr. Speaker. Hadi sisi Wajaluo ndio tunatumika, tuende tuharibu kitu yetu. Sisi hatukupigia William Samoei Ruto, hatukumpigia kura, hatukumpigia kura, lakini saa hii watoto wetu wenye wanaambiwa ati kuna mchango ya ma Gen Z inaenda kwa banki yao, kuna mchango ya kanisa inaenda kwa kanisa yao. Hakuna siku yenye nimesikia ati kuna mjenzi Mjaluo pia ama Mluya anachangiwa, hakuna. Hata saa hii wamepanga kwenda sijui Nyahururu wapi, Nyahururu ni Luo Nyanza, ni yao yao tu. Wewe na Jaluo na akili ndogo, ati mimi naitwa Omosh 1 hour Njoroge, kumbafu. Tumia akili yako. Haja wanatutumia vibaya Wajaluo. Hata kama unakula, kula na akili.
Omosh wamesikia.
Asante sana.